Maelfu ya Waisraeli wenye asili ya Ethiopia wameandamana mjini Tel Aviv dhidi ya ukatili wa polisi baada ya afisa mmoja kumuua raia wa Ethiopia wiki mbili zilizopita. Maandamano kwa kiasi kikubwa yalikuwa ya amani, lakini usiku ulipoingia yaligeuka ghasia wakati darzeni ya waandamanaji walipopambana na majeshi ya Israel. Polisi wamesema maafisa 6 wamejeruhiwa kidogo na waandamanaji 11 kukamatwa. Awali maandamano yaliziba barabara kuu na kuingia katika mitaa ya mjini dhidi ya kile walichokiona ni mfumo wa polisi kuwatendea vibaya kundi la walio wachache. Polisi walimpiga risasi kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 kwa jina Yehuda Biadga, ambaye alikuwa na matatizo ya kiakili na aliyekuwa ameshika kisu mjini Tel Aviv kwenye kiunga cha Bat Yam mapema mwezi huu. Wapalestina 15 wamepigwa risasi na kujeruhiwa katika mapambano na wanajeshi ambayo yalizuka kaskazini mwa ukanda wa Gaza karibu na mpaka wa Israel, wafanyakazi wa afya wamesema. Msemaji wa wizara ya afya huko Gaza, Ashraf Al-Qedra, ameambia wanahabari kwamba waandamanaji 15 wa Kipalestina walipigwa risasi na kujeruhiwa na wanajeshi wa Israel katika mapambano ya risasi kaskazini magharibi mwa ukanda wa Gaza, sio mbali kutoka kwenye mpaka wa Israel. Waandamanaji walirusha mawe, kuchoma matairi na kurusha tiara ambazo zilikuwa zikiwaka moto. Wakati huo huo, wanajeshi wa Israel walifyatua gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira ili kuwatawanya waandamanaji. Mchungaji mmoja nchini Zimbabwe ambaye pia ni mwanaharakati na aliyeshtakiwa kwa uchochezi ameachiliwa kwa dhamana baada ya kukaa ndani kwa wiki nzima na kusema anahitaji kuonana na daktari, wakati ambapo mamia ya waandamanaji wengine bado wako ndani wakiwa na majeraha kutokana na vipigo vya wana usalama. Evan Mawarire ameachiliwa huru jana usiku akiwa mmoja wa zaidi ya watu 1000 waliotiwa mbaroni kufuatia msako wa serikali kwa maandamano kutokana na kudorora kwa uchumi wa Zimbabwe. Anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela endapo atakutwa na hatia. Akiwa amejifunika bendera ya taifa na huku amebeba Biblia, aliwaambia wanahabari kuwa alikuwa rumande na wanaume ambao walichukuliwa kutoka kwenye nyumba zao na familia zao na kushutumiwa kwa uhalifu ambao hawakutenda. Na mfalme mpya wa Malaysia amechukua rasmi ufalme wakati wa sherehe ambazo zimefanyika leo Alhamisi katika taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia. Mfalme Abdullah Ahmad Shah alichukua wadhifa huo baada ya kujiuzulu mapema mwezi huu kwa Mfalme Muhammad wa tano, ambaye aliripotiwa ameoa mke raia wa Russia wakati akiwa katika likizo ya matibabu. Kujiuzulu kwake kunaadhimisha kukataa rasmi kiti cha enzi katika historia ya taifa hilo lenye Waislamu wengi. Ingawaje mfalme wa Malaysia anachukua jukumu la wadhifa wa kiheshima, mfalme anahitajika kutawala kwa ajili ya uteuzi wa waziri mkuu na maafisa kadhaa waandamizi.